Tuko salama tu, tulijiona tuko sawa, ingawa mimi ninavyoangalia kama mhubiri, kuna aina fulani ya maisha mtu anapoyaishi. Nisikilize vizuri, kuna aina fulani ya maisha mtu anapoishi yanampa shetani uhalali wa kumtesa mtu. Yaani kuna maisha mimi nikiishi yanamhalalishia shetani mimi niwe tambara lake la deki, niwe yani anifanye anavyotaka, akufanye vile anavyotaka. Lakini shetani hawezi kukufanya anavyotaka kama kuna maisha fulani unayaishi ambayo hayapatani na yeye. Maana yapo maisha ya aina mbili, yanayopatana na shetani na yanayopatana na Mungu. Ndio maana huwa napenda kusema kwenye ile Genesis na ile sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, pale Mungu aliposema tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu ili wakatawale. Sikiliza, yaani Mungu anasema yeye ndiye Mungu ambaye ameumba vitu vyote, kila hitaji la mwanadamu lipo mkononi wangu, anatawala vitu. Kerengi ana haki ya kutawala mali zote za mzee Kerengi kwa kuwa ni chapa na sura ya Kerengi. Mimi Mapunda sina haki ya kutawala vitu vya Kerengi, maana mimi sio Kerengi. Sasa Mungu akasema ninaumba mtu kwa sura yangu na kwa mfano wangu ili atawale vya kwangu. Ukitaka kutawala vya shetani, ndo anakuambia kwamba lazima na wewe utengeneze sura na chapa yake. Yani atakwambia toa mtoto, toa mke, toa mama mzazi, sijui toa hivi na vile, lazima uvae chapa. Aina ya maisha ambayo ukiishi unampa uhalali aidha shetani wa kukufanya anavyotaka, au Mungu unampa uhalali wa Mungu kukushika, kukusaidia, kukuongoza, kukubariki, kukulinda na kukuheshimisha. Ninategemea wewe umetengeneza upande gani? Niko mbinguni, lakini kiulisha mguu mmoja hapa, niko jehanamu moja kwa, yaani namilikiwa na shetani. Sasa kuna kamstari kembamba ambako kako pale. Ikiwe ukitaka utembee na mimi vizuri, basi yani nenda straight, usisogee kushoto. Sawa, yote yaliyoandikwa katika Torati ndivyo nitakavyokuwa na nani, lakini utembee kwenye rula. Sasa kuna aina ya maisha ambayo mtu akiyaishi, yani wala uhitaji maombi mengi, mtindo tu wa maisha fulani. Sasa ninakwambia kichwa cha somo kinasema wokovu ni kuishi maisha mapya. Tumeishi maisha ya ajabu ajabu huko mwanzo, tumeishi maisha ya laana, maisha ya aibu, maisha ya fedheha yanayopatana na kutubu kwao. Haleluya! Yaani baada ya kutubu, baada ya toba, unachotakiwa uyatende matendo yanayopatana na toba yako. Sasa leo tuna makundi ya walokole ambao wanasema nimeokoka, wengine wanasema ni wahubiri, wengine wanasema ni waimbaji, wanafanya mambo ya aibu mtaani, lakini wanajishuhudia kwamba wameokoka, lakini ukiwatazama matendo yao hayapatani na Biblia, hayapatani na toba zao. Biblia inasema baada ya kuokoka ni lazima uyafanye matendo yanayopatana na toba yako. Ndio maana Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria akasema hivi, Mungu ni roho. Amen. Akasema wao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Maana ya roho na kweli hivi unajua? Maana ya roho na kweli ni kwamba kama nimetubu ili iwe kweli, baada ya kutubu nisirudi tena kuyafanya yale niliyoyatubia. Hiyo ndio roho na kweli. Lakini kama nimetubu, ninatubu alafu ninarudi kuyafanya yale yale niliyoyatubia, hiyo ni roho na uongo. Kitabu tusome Galatia sura ya 5. Mimi ni mhubiri ninayevutwa sana na
Kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili.
Ndio.
Kwa maana hizi vimepingana, Hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hizi Zimepingana. Ehe. Amen.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wakati tunatafsiri natengeneza tension ya watu wanisikilize vizuri, lakini ikabidi nitetee hoja yangu kwamba si ni kweli kwamba Mungu hawezi kufanya dhambi. Sasa sinatosha tu kusema kwamba Mungu hawezi kufanya vitu vyote. Kwa hiyo nikatetea hoja yangu kwamba Mungu hawezi kufanya dhambi hata iweje, na hajawahi kufanya. Bwana asifiwe. Nilikuwa natengeneza kitu fulani pale. Kwa hiyo tumesoma kwenye ule mstari wa 18 pale anaposema kwamba lakini anaanza kuwaletea fujo watu wa watu. Kwa mujibu wa andiko hili anasema kwamba sisi hatuko chini ya sheria, kwa hiyo mimi nitafanya lile ninalojisikia kulifanya. Sasa si unaona kabisa huyu mtu ameleta matatizo kwenye ofisi ya watu. Sasa maana andiko hili sio hiyo, labda nitaielezea hapo mbele, lakini pointi kubwa ya kwanza, Paulo mtume anaandika huu waraka kwa kanisa la Galatia, na nikueleze kwamba alifungua na kuyatunza kanisa. Makanisa mawili ndio yalimpa tabu sana Paulo. Makanisa mawili yalimtesa sana kipindi cha utume wake. Kanisa la kwanza wa Korinto na kanisa la pili ili wa Galatia. Ni watu ambao walipokea imani ya wokovu, lakini baadaye walibadilika. Baadaye picha ya dunia ilihamia kanisani, tabia za dunia ziliingia kwa Wakristo. Kwa hiyo alitumia nguvu nyingi sana kuwaonya. Hata ukisoma hizo nyaraka za Paulo utayaona haya ninayoyasema. Kushindana na roho. Mwili kazi yake unatamani, mwili kazi yake kupenda mambo ya dunia. Sikiliza, kuna mahali nilisema hivi, yani mwili ukitamani mambo ya dunia usishangae, mwili ukitamani uzinzi usishangae, mwili ukitamani pombe usishangae, maana hayo ni mambo ya dunia, na msingi asili ya mwili umetoka duniani, asili ya mwili ni mavumbi, na hayo mambo ni ya mavumbi. Kwa hiyo mwili unapotamani mabaya unatamani asili yake. Sasa Paulo anawaambia Wagalatia nini? Anasema ili muwe watu wa Kristo, enendeni kwa Roho, lazimisha mwili uitafute Roho, maana roho asili yake sio dunia. Kama mwili unavyotaka dunia, maana ni asili yake, na roho inataka mbingu, maana ndio asili yake. Kwa hiyo tembeeni kwa kufuata Roho. Kwa hiyo ukiona mtu anashindwa kuomba, yani usimseme mengi, wewe msaidie tu, mshauri. Ukiona mtu hataki ibada, usimlaani, wewe mshauri, msaidie, muombee, mwelekeze. Mwili unataka mambo ya dunia, maana umetoka duniani. Umetoka hapa na utarudi hapa. Kwa hiyo kutaka anasa, kutaka kujirusha, kutaka sijui mambo gani, kutaka hivi, unataka asili yake. Bwana asifiwe. Sasa Paulo aliona hiyo sumu kwenye kanisa la Galatia, akasema sasa nyinyi hamtafika, hamtatoboa. Mimi nawaambieni hivi, enendeni kwa Roho. Mkisha connect maisha yenu na rohoni, mwili unakufa. Ngoja nikwambie, kuna vitu vitatu ndani yako. Yaani wewe una pati tatu, una sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kuna hii sehemu ya katikati inaitwa nafsi. Alafu huku kuna roho, huku kuna mwili. Sasa hiki ninachokifanya ina maana nimeshapatana na nafsi, mimi nataka niwe mhubiri. Na hiyo nilisema madhabahuni miaka hiyo, sijui mwaka 2000, mwaka 2000 sijui mwezi Januari au Februari, niliwaambia kanisa mimi namuomba Mungu niwe mhubiri mkubwa. Ndio nilisemaga hivyo. Manake nilisema na nafsi yangu kwamba mimi na connect na madhabahu nije kuwa mhubiri. Sikudhani kama nitakuwa mchungaji, na sikusemaga hivyo, na sikutaka kuwa mchungaji, lakini nilipenda tu niwe mhubiri. Maana niliokoka kwenye injili ya mhubiri mmoja amefariki sasa hivi, anaitwa Reinhard Bonnke, pale uwanja wa Taifa. Nilikuwa napenda mwangalia yule mzee anavyopiga injili. Hey, anavyohubiri. Kamwe. Hilo neno kamwe ni kama anaapa. Anasema hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kumbe mwili maana yake hivi ni vile tu unavyoudekeza, ni vile unavyouendekeza, ni vile unavyoukubalia.
Ukiamua kuutiisha mwili unatii, alafu roho inachipuka, roho inapata nguvu, roho inapata nguvu, inapata connection na mbingu. Mwili dawa yake kuutiisha. Ukubali kugeuzwa na Bwana. Hayo mambo ya kuzingatia yako matatu. Lile la kwanza au A, unatakiwa ukubali kugeuzwa na Bwana. Maana ya wokovu tumeshatubu tayari.